Baada ya kuona dada zetu ni kama hawasikii hivi, tukiwakataza kuhusiana na mahusiano yao na vijana wadogo, yani hata vijana kama hamsikii hivi, yani Shakib, kwa nini huelewi tunaposema ni laana kutembea na mtu mzima aliyokuzidi umri? Yani sijui kama unanielewa pia. Zari the Boss Lady na Shakibu wanaambiwa kwamba huu ujumbe ni kwa ajili yao. Hapa Bongo vitu vinaenda kasi sana. Mara ya mwisho bana, Zari the Boss Lady alisema Watanzania sijui mna shida gani na mimi, yaani mmekuwa mkiniandama kinoma noma. Ona leo Zari anatagiwa sana kwenye huu ujumbe. Huu ujumbe umetolewa leo na mtumishi wa Bwana mchungaji, ameeleza kosa kubwa ambalo analifanya Shakib pamoja na Zari the Boss Lady kuwa na mahusiano. Ele kubwa zaidi anaeleza kwamba hii ni laana kiasi gani kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakib kuwa kwenye mahusiano. Nitakujuza mambo mengi ikiwemo pia kuwasikia baadhi ya Watanzania wakieleza vizuri tu juu ya hiki ambacho mtumishi wa Bwana amekieleza. Juzi baada ya Zari the Boss Lady kutajwa kwamba anatoka na kijana mdogo kama mwanaye, inabidi aachane naye kwa sababu ni kosa kubwa analifanya. Zari alikuja kujibu pia kwa kueleza kwamba Bongo pia watu mnatoka na wanaume waliowazidi umri, ila mnaniona mimi tu. Alitoa mfano wa mkubwa ambao watu walipelekea kwamba anamsema Mama Dangote na Uncle Shamte kwamba Mama Dangote mbona anatoka na Uncle Shamte alafu kama Mama Dangote kamzidi age hivi Uncle Shamte, sijui kama unanielewa. Huyo ni Zari the Boss Lady bana. Hananja amezungumza vipi? Ujumbe ninao hapa. Huyu mchungaji bana hapa Bongo si tunamuita hivyo, mwite Hananja. Ameeleza hivyo bana kwamba ni laana kwa Shakib pia kama vile kutoka na mwanamke kama Zari the Boss Lady anakuwa anakosea sana kwa sababu huruhusiwi kuchungulia utupu wa mama yako mzazi. Anasema mwanamke yote ni mama yako, especially kwa yule ambaye amekuzidi umri. So haijalishi umetoka kwenye tumbo lake ama ni mtu mzima tu amekuzidi age, ila ni laana kuchungulia utupu wa bi mkubwa. Hananja is there. Oi. I see you Marve, unasema hivi imeandikwa wapi jamani? Mchungaji, hakuna mahali, labda mniambie nyie wasoma Biblia, hatujapangiwa umri wa kuoa au kuolewa. Sema sawa, hawa ni Watanzania that told you before. Pia Winnie yeye anasema eti akizungumza okay, sawa sawa sawa, okay. Matusi yakiwaga mengi tunakuwa tunaharibu wanangu. Mimi natamani Watanzania pia wasikilizwe kwenye hili bana. Mina Saidi anasema kwa Kiislamu si dhambi, mtume wetu alioa mwanamke mkubwa kuliko yeye. Inakuja. Twende tutajua tu. Ingabila wewe unasema wakati Konde na Kajala wanadeti, mbona hamkufungua hiyo kitabu yenu? Eti ni mdomo wa kina Rich na Jack, mbona shares type hamsemi ikifika kwa Zari mnafungua hiyo midomo yenu? Da, ujamaa kuna sehemu ameandika matusi aisee, jitahidi kubalance lakini mambo ni mazito kidogo, au sio? Ila umeelewa kama naye hasira zipungue. Mkuha anasema Kiislamu tunaruhusiwa tu kuoa mwanamke ambaye amekuzidi age. Punguza maneno bwana Hananja mchungaji. Huyu jamaa amemjibu hapa, anasema acha ujinga wewe, ni dhambi kutembea na mashangazi, achana nayo. Kevi anasema mnamtafuta ubaya Zari wa watu, katulizana zake huko mnamchokonoa. Hivyo yani, au vipi bwana? Kazi yetu ni kutafuta ubaya kwenye uzuri. Esther bana anasema pointless mchungaji, ongelea dini yako, wengine waachie wenyewe, hayakuhusu. Anasema tusile mijusi vijana, kwa sababu mchungaji amesema kutembea na mwanamke anakuzidi umri ni kama kula mjusi wakati unaiona nyama ipo, au vipi bana? Hizo ni jumbe za baadhi ya Watanzania wakizungumza juu ya kile ambacho amekizungumza Pastor Hananja kuhusiana na Zari the Boss Lady kutoka na mwamba wa kuitwa Shakib. Ni kurahisishie tu ama ni conclude kwamba si kweli kwamba mchungaji alitaja jina Zari the Boss Lady, ila kwenye kuzungumza kwake na mahojiano yake na mtangazaji, target yao ilionekana ni Zari the Boss Lady. Ndio maana basi utaona watu wengi wanamtagi sana Zari kwenye huu ujumbe wakisema, Zari njoo umsikie mchungaji wako huku anachozungumza. Hii ni kutokea Bongo Tanzania. Mimi naitaona na baadaye nikirudi na hapa ni Hot Chamber. Binam Bananga.